Ni silaha ya shetani anayoitumia kupoteza watu. Dini ni silaha ya shetani anayotumia kupoteza watu. Dini ni silaha anayoitumia shetani kupoteza watu. Tunaweza tukasema wote kichwa cha somo hilo, tuseme wote kwa sauti wa Mungu, dini ni silaha ya shetani anayoitumia kupoteza watu. Turudie tena. Ndiyo. Na yeyote ambaye ameokolewa, ametubu dhambi zake kwa kumaliza kuziacha, ni muhimu sana kuwa na ufahamu juu ya dini. Lakini Mungu amekwisha kutuonya mapema kwamba hatupaswi kukosa kuzijua mbinu za shetani, silaha za shetani anazozitumia katika vita ya kiroho na kuangusha watu na kuwaua watu. Anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, anasema wala hatukosi kuzijua fikra za shetani, ili asije akapata kutushinda. Hatukosi kuzijua fikra za shetani ili asije akapata kutushinda. Amen. Amen. Korinto wa pili 2:11 utaliona hilo. Shetani asije kupata kutushinda kwa kuwa hatukosi kujijua fikra zake, mbinu zake, silaha zake. Amen. Amen. Tuelezee. Kwa hiyo mtu yeyote lazima kama watu wa Mungu lazima tujue kwamba shetani moja ya silaha anazoweza kuzitumia na anazitumia kwa viwango vya juu sana kwa ajili ya kupotosha na kudanganya ulimwengu ni kutumia silaha ya dini. Silaha ya dini. Silaha ya dini ndiyo pia inatajwa na shetani anaigeuza, anageuza na kusisitiza kwa watu kwamba wanapaswa washike sana dini. Kwa hiyo watu wamejikuta wanashika dini sana kuliko kushika kitu kile ambacho kinastahili kushikwa, kuliko kumshika Yesu anayestahili kushikwa sana. Shetani anaitumia andiko la Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, 11. Ufunuo Sura ya 3 mstari wa 10 mstari ule wa 11. Utaona hapo maandiko hayatufundishi kushika dini, lakini kuna kitu ambacho tunahimizwa kukishika sana, tunafundishwa kukishika sana, sio dini, sio dini. Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Biblia hapa inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Tuseme wote, naja upesi. Ndio, naja upesi. Anasema shika sana ulicho nacho. Tuseme wote, shika sana ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho,
asije mtu akaitwaa taji yako.
asije mtu akalitwaa taji lako.
Mwanzoni anasema ameshika sana nini? Neno. Sasa Mungu anawaambia watu wa Mungu, watu wake, shika sana hilo neno, asije mtu yeyote akakunyang'anya, asije mtu yeyote akachukua taji yako, akakuharibia taji yako, akakuibia taji yako. Lakini shetani huambia watu, hutumia silaha hii, wakati mwingine anatumia maneno haya kwamba wanatakiwa washike sana dini ya wazazi wao, washike sana dini ya mume wake, ashike sana dini ya mke wake, ashike sana dini ya ukoo wake. Kumbe hii ni silaha ya shetani kuwafanya watu washike dini, wache kitu halisi, wache kitu halisi. Tunaona Biblia inaeleza juu ya dini. Dini ni njia inayotumika kumtafuta Mungu. Dini ni njia inayotumika kumtafuta Mungu. Sasa kwa sababu ni njia inayotumika kumtafuta Mungu, na shetani ameingilia hapo hapo kwa ajili ya kupotosha katika hiyo njia. Ndio maana tunaona watu waliokuwa wameshika dini, waabudu dini, washika dini, hao ndio waliotumika sana kumkamata Yesu na kumuua. Hao ndio waliotumika sana kumtesa Yesu. Hao ndio waliotumika kuhakikisha wokovu hauhubiriwi mahali popote. Watu hawaokoki, watu hawabadiliki, watu hawapati wokovu wa kweli. Kuna watu waliokuwa wanaitwa waandishi na makuhani.
Na waandishi, au wote walikuwa ni washika dini. Ni washika dini. Mathayo 27 mstari wa 20. Mathayo sura ya 27 mstari wa 20.